Upande wangu bado, kwa mimi upande wangu, ila kwa hao wasanii wa miaka 2000 ya 2000 ndo sisi ndo tulianza mwaka 2000. Tusemee hawa wasanii baada ya mapinduzi ya kwetu sisi kuitangaza Tanzania na kuingia kwenye hizi industry za movie na mpaka kuja kuanza kwa series, hawa sasa hivi wamefaidika na sanaa. Wao sasa ndo wanadaiwa na sanaa, lakini kwa sisi wa zamani miongoni mwao nikiwemo mimi naidai sanaa bado, kwa sababu kipindi kile ulikuwa unacheza hivi, unacheza bure, tena unatoa pesa zako, mnaambiwa kodi kamera. Nakumbuka kipindi kile tunakodi kamera kwa siku, unaambiwa siku nzima 10,000, nafikiri ilikuwa 10,000, 10,000 sio 20,000, kwa kila mtu unaambiwa tu 2,000 2,000 ili ushuti, usipotoa ushuti. Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo.
Mtu anaweza akastajabika kusema kuna N'Syuka ambayo tunasema sasa walau hatuna hata kipande kimoja kutoka katika sanaa.
Kwa N'Syuka nadhani interview nyingi nishafanya, niliwaambia mimi kwenye N'Syuka nilipwa 10,000. Na pia naomba hili pia nilifafanue kwa sababu kuna watu wanakuwa pale wanachanganywa. Kuna wengine wanakwambia huyu dada anasema amelipwa 10,000, mbona N'Syuka sio alisema 200,000? Naomba niseme niliweke wazi, sababu mimi kwa kipindi hicho nilikuwa ni katibu wa Tamba Sports. Kwa hiyo nililipwa kama kiongozi na kama msanii, nililipwa shilingi 10,000 kama kiongozi na kama msanii. Kwa hiyo kila msanii, hamna msanii ambaye alinizidi mimi kwenye malipo. Labda ni viongozi wenzangu wote ndio tulienda level sawa, mpaka mtoto wote ni 10,000 10,000 tu. Kwa hiyo wa chini kabisa nilipwa 2,000. Kwa hiyo huyo N'Syuka mwenyewe sikumbuki vizuri, lakini kama ili hela yake basi kama ilikuwa ni kubwa ni 10,000, lakini nakumbuka kama nilipwa 5,000.
Namba za grupu ilikuwa sio mtandao.
Hapana, ilikuwa ya Dr. Tambi. Maneno Tamba marehemu, yule alikuwa anatibu tiba, alikuwa na ile hospitali ya tiba asilia pale
Kama wewe ulipwa shilingi 10,000 alafu wewe ni miongoni mwa wasanii wakubwa wa sanaa, nani ambaye alikuwa anachukua hela nyingi?
Kwa kipindi kile tulikuwa tunanyonywa kwa sababu N'Syuka aliwatajirisha wengi. N'Syuka aliwatajirisha wengi distributors, ukiangalia labda huyo kama mwenyewe sitaki kumsema kwa sababu yuko mbele ya haki, lakini naamini kwamba watu wengi walifaidika kwenye N'Syuka, lakini kwa sisi wasanii hatukufaidika kwa chochote, isipokuwa labda baada ya pale, kwa sababu baada ya ile karakta nilocheza nilipata stroke, niliugua kutokana na ugumu wa zile sini, mambo ya jeneza, mambo ya kwenda kwenye makaburi nini. Kwa hiyo nilipata kidogo mtikisiko wa kiafya. Kwa hiyo baada ya pale nilipokuja N'Syuka namba 2 ndo nilipodai sasa maslahi yangu ya nguvu. Na ndo katika movie nilizocheza kwa kipindi kile N'Syuka namba 2 ndo nililipwa hela nyingi. Lakini zilibakia, na nadhani baada ya pale kwanza wakanishusha kidogo, nikasipangwe tena kwenye movie kwa sababu nikawa naonekana ni star. Kwa nikaja kutafuta baadaye ndo nikaja kucheza Sawaka na Sawaka.
Pole kwanza kwa kupata matatizo ya kiafya.
Na asante, nashukuru.
Sawa, turudi hapa sasa, karne hii ama kipindi hiki. Karibu au nani ambaye alikuingiza katika sanaa? Turudi hapa kwa shilingi 10,000.
Yani kwa kweli kwanza nilisota kutafuta connection kwa sababu sasa hivi unajua kwa sisi zamani tulikuwa tuna deal na magrupu, vikundi. Kwa hiyo kila mtu ambaye anatoka au yupo sasa hivi kwenye hii tasnia anajali na wale ambao alisota nao kwenye vikundi. Sasa sisi kikundi chetu cha Tamba ambacho kiliongozwa na Musa Banzi, wengi tulisambaratika. Kwa hakikusimama. Baada pale tena Banzi alipoanzisha White Elephant, tukapiga piga kazi White Elephant, lakini baada hapo tulisambaratika. Kwa hiyo kumpata mtu ambaye akushike mkono, ambaye mlihaso wote kwa ikawa ni ngumu. Kila unayemwendea tayari ana wasanii wake ambao alisota nao. Kwa hiyo kwa kweli nilitumia muda mrefu sana kutafuta connection. Nilikuwa mpaka saa nyingine nachanganyikiwa, yani nilikuwa kama mwenge. Nikisikia huyu labda ana shoot au naanza kuhangaika kutafuta namba ya simu. Jamani, naombeni hata sini tu, hata ya house girl, jamani.
Unafikia mwenyewe kumuomba direct.
Director, producer, nawaomba, lakini kwa kweli zinabakia tu. Umemwona huyu dada alikuwa star, yani alikuwa ni star mkubwa sana. Alikuwa sana kweli, mimi nilikuwa star, nilikuwa naandikwa nani front page. Nilikuwa ni star sana kwa kipindi hicho, lakini mwisho wa siku hakuna aliyeweza kushika mkono. Ndio maana nathamini sana kwa Abdul. Yani Abdul ni, yani SS, sijui nisemeje yule kaka. Yani kila ninapojitahidi kumtaja Abdul najikuta kama machozi yanataka kunimega kwa kweli.
Basi usilie.
I say, yani Abdul amenitoa, kusema la kweli, japokuwa Abdul alikuwa ananitafuta, yani kwamba alikuwa ananitafuta lakini alikuwa hajui wapi anipate. Yaani niko hapa hapa Tanzania, Dar es Salaam jiji, mjini hapa hapa, lakini alikuwa hajui ananipata wapi. Lakini kwenye moyo wake alishawaza kwamba nataka kufanya kazi na huyu dada. Kwa hiyo kilichotokea na mdogo wangu Halima Yahaya Davina. Siku hiyo alikuwa na appointment na Abdul, alikuwa wenyewe wakutane, kwa hiyo tukawa tumeenda wote. Kwa kitendo cha kuniona Abdul alimwacha Davina akaja akanirukia mimi.
Jamani, huyu dada. Basi alivyoniambia vile niliangusha kilio. Abdul naye akaanza kulia pale. Nikasema jamani, mngekuwa mnanitafuta kwa sababu nilishakata tamaa, afu nilienda pale sikuenda kwa ajili hiyo. Maskini ya Mungu. Basi Abdul kaniambia naomba kesho uje. Basi nimeenda siku ya pili nikapewa karata. Nashukuru. Kwa hiyo namshukuru sana Abdul amenitoa, namshukuru sana, yani Mwenyezi Mungu atamlipa. Sina cha kumlipa ila Mwenyezi Mungu atamlipa.
Amina. Kama mtu au mimi binafsi kama shabiki sasa wa kutazama Kombolela, nikiamua niseme sifa za nje za Yasinta, itatokea msanii ambaye anadharau, kiburi, jeuri, binafsi. Ukweli ukoje?
I say.
Kama mimi kama shabiki.
Kwa shabiki usidhani kama utakuwa shabiki yangu, kwa sababu wengi mimi katika hii karakta niliocheza na maadui wengi. Sipendi, yani watu na wewe pia unachukia.
Na mimi mmoja wapo.
Nilijua tu. Nilijua kwa sababu nina maadui, kwa sababu hadi kama ni mama yangu pia ananichukia. Hivi wewe utanipenda kweli?
Hapo sasa.
Kwa hiyo nina maadui wengi, watu wengi kwa kweli hawanipendi, lakini najua hawanipendi kwa sababu nimevaa ule uhusika wenyewe. Ndio maana nimeitendea haki ile nafasi niliocheza, ndio maana najikuta kwamba wengi wananichukia. Na kuna watu kabisa wanakwambia huyo kutokana ndio tabia yake ndio maana amekuwa hiyo karakta. Lakini wakijaribu kuangalia huko nyuma sijawahi kucheza karakta ambayo ni ya roho mbaya kama hivi, ndio mara yangu ya kwanza. Kwa hiyo naomba niseme kwamba hapa tu naigiza jamani, sio tabia yangu. Mimi ni mtu ambaye napenda sana kuchekesha. Ni mtu ambaye napenda sana utani. Ni mdada ambaye ni mchangamfu, hata ukikaa na mimi huwezi kuwasha redio. Naongea mimi kama Chiriku, ni mtu ambaye napenda sana masiara. Niko hivyo yani.
Maisha ya kawaida ulishakuwa mke mwenza, kwa maana kuingia kwenye ndoa ambayo ina wanawake wawili?
Bahati.
Ah, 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 ah. Hello?
I say.
Hello?
No comment. Sema no comment.
Hapana, acha tu niseme. Okay. Ni hivi mnajua ile N'Syuka, wakati nasema N'Syuka, yule ambaye nimecheza naye kama mume wangu. Bwana alikuwa anatumia Asante kwenye N'Syuka. Yule kaka ndo alinioa. Sisi ndo wasanii wa kwanza Tanzania kufunga ndoa msanii kwa msanii. Na tuna mtoto sasa hivi ambaye yuko chuo.
Ana miaka mingapi?
Mwanangu ana miaka 20 sasa hivi.
Ah, kweli.
Kwa hiyo baada ya kutoka N'Syuka ndo tulifungaga hiyo ndoa. Yeah. Sasa nilimkuta na mke kwa kweli. Nilimkuta na mke, lakini kwa sababu tena unajua kipindi kile mimi star na yeye ni star. Basi tukafunga ndoa, na kwa bahati nzuri au mbaya nilikaa kwenye ukewenza kama kwa muda mwaka mmoja hivi, mwenzangu akaachwa, nikaendelea mimi. Yeah, kwa hiyo nimeonja raha ya ukewenza, lakini pia nilipokuja kuachana na ule hadi mume ambaye kanioa kwa sasa naye hivyo hivyo, nilimkuta na mke. Yaani maisha yangu nadhani ndio hapo hivyo, ndio Mungu kanipangia hivyo nadhani. Nilimkuta na mke, lakini kwa sasa pia niko peke yangu, nashukuru.
Kwa maisha ambayo umepitia ukaja kukutana na